Muda wa maonyesho siku za kawaida unaenda mpaka saa 7 kama sikosei, saa 6, saa 6, lakini wikiendi na siku za sikukuu mwisho ni saa 8. Lakini niseme tu kwamba kuna matukio ambayo kimsingi hayazuii kwenda zaidi ya muda huo bila kuvunja sheria, kanuni na taratibu. Ina maana kwamba katika mkoa husika au katika halmashauri husika zipo zile serikali ipo na wapo ambao wanasimamia ile kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo vibali vinaweza vikatolewa zaidi ya muda huo bila kuathiri sheria za nchi. Kwa maana hiyo basi nadhani si kitu kipya, kwa sababu hata kanuni zilizopita mwisho ilikuwa ni saa 7. Lakini kwa mazingira husika na tukio husika wanaweza kwenda zaidi ya muda huo endapo wataomba vibali katika maeneo husika. Kwa hiyo kanuni za baraza zinataja ni mpaka saa 8, lakini muandaaji anaweza kuomba kibali katika mazingira hayo niliyozungumza. Wanaweza kwenda hata mpaka asubuhi wakipata vibali, kwa sababu ni tukio ambalo linatokea mara moja kwa mwaka, alafu ni tukio ambalo hata shughuli za kawaida unaweza ina muda unaweza ukawa unaenda mpaka saa 6, lakini ukiomba kibali kwa taratibu zinazohusika basi unaruhusiwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tukio hili ni tukio ambalo kimsingi kanuni inasema hivyo, lakini haizuii kuomba kuongezewa muda. Kuna provision hata katika kanuni hii kwamba katika mazingira fulani mtu anaweza kuomba kibali kukawa na extension ya muda. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama katika maeneo husika, na ndio maana baraza hata wakienda kuzunguka huko, Tigo Fiesta ikienda mikoani, tunakuwa na barua ya kuwatambulisha kule kwa maafisa utamaduni ambao kimsingi ndio wasimamizi wa shughuli za sanaa na utamaduni katika mikoa au na katika halmashauri husika. Nadhani nimejibu kama ulivyouliza.
Asante sana. Nafikiri kuwa kuna maswali mengine kwa waandaaji. Tafadhali Gardner.
Sawa. Jeni, swala la muda ni vizuri umeleta kwa sababu ni swala ambalo tulitarajia watu wengi wangeuliza safari hii itakuwaje, especially kwa Dar es Salaam. Mara nyingi kwenye kila mikoa na wilaya tunapokuwa tumeshapewa baraka na BASATA, pia tunashirikiana na maafisa wa utamaduni kule kuwaomba vibali vya kufanya hizo events na kuwataka watu waongezee muda. Na wao wanachoangalia ni swala tu la usalama wa umma wa watu ambao watashiriki. Ukishawahakikishia usalama hawana tatizo. Na kwa bahati nzuri tunashukuru sana vyombo vya dola, especially jeshi la polisi na hata JKT, huwa wanakuwa tayari ukiwapelekea maombi yako kwamba tutakuwa tuna umma watu wengi, tunahitaji wapate ulinzi, wanakuwa wako tayari, wanashirikiana na sisi wanatupa ulinzi. Ukishahakikisha hilo, maafisa wa utamaduni as long as ushapata baraka za BASATA wanakuwa hawana shida. Kwa hivyo katika wilaya mbalimbali na mikoa tutakayoenda, tukiona tunahitaji kupewa muda wa ziada, tunaomba muda wa ziada, na tunashukuru mpaka sasa hivi hatujapata aina yote ya tatizo. Kwa hivyo ni sisi tu kuona kwamba tuende mpaka asubuhi au mpaka saa 8 au saa 3 usiku. Kwa hivyo swala la muda sisi hatuna tatizo nalo. Umezungumza pia kuhusiana na wasanii wa nje. Mwaka jana tulianza utaratibu wa kuwa na 100% local artist, na tulikuwa tuna sababu kwamba wasanii wa nyumbani wamekuwa ni wengi sana, kazi zao zimekuwa ni nzuri sana, nafasi ya kuonesha zile kazi zao zikawa kama zina ufinyu kidogo. Kwa hiyo tukafuta ile sababu ya kuwaleta wasanii kutoka nje. Zamani tulikuwa tunaleta wasanii kutoka nje kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na tujifunze kutoka kwao, lakini pia kuongeza idadi ya wasanii kuwa wengi ili kupata performances nzuri zaidi. Tangu mwaka jana, mwaka juzi hatuna sababu hiyo tena, na mwaka huu ni hivyo hivyo pia. Tutakwenda na wasanii wetu wa nyumbani. In fact, tunaona hata muda wetu ni mdogo.
Tungetamani hata siku moja ifikie tuweze kufanya hata siku mbili mfululizo. Unaenda Mwanza unasema bwana ni leo na kesho, kwa wingi wa wasanii ulivyo. Bado tunaendelea kusisitiza sisi tunapromote muziki wa nyumbani, kazi za wasanii wa hapa nyumbani. Kwa hiyo bado tutatumia wasanii wa nyumbani peke yake. Evans ameuliza kuhusu wasanii wa kitamaduni.